Naam, na Waswahili husema ng'ombe akivunjika guu ama mguu wake hujikokota na kuelekea hadi zizini mwake. Na basi hiyo ndio hali ambayo iliyompata naibu wa rais Rigathi Gachagua ambaye aliyepanduliwa ofisini siku chache zilizopita. Rigathi Gachagua kwenye mtandao wake wa kijamii ameposti picha yake akiwa kijiji cha Iriga kilichoko Mlima Kenya kule magharibi, eneo bunge la Mathira alikozaliwa, huku akionekana anafurahia sana mazingira ya sehemu ile pamoja na mkewe na wanao wawili. Akiandika ujumbe wa home sweet home kwa lugha ya Kiingereza, ukipenda nyumbani kuzuri. Aidha, ameshukuru sana familia yake kwa kuwa pamoja naye. Gachagua alipanduliwa na bunge la Seneti baada ya kupatikana na makosa 5 kati ya 11. Aidha, Gachagua anaingia kwenye kumbukumbu ya historia kwa kuwa naibu wa kwanza hapa nchini Kenya kuondolewa madarakani kwa njia hiyo. Naam, punde tu Rigathi Gachagua aliweza kutimuliwa kama naibu wa rais na vile vile Rais William Ruto kuchagua Profesa Kithure Kindiki kuchukua nafasi yake. Ni suala ambalo liliweza kuzua hisia tofauti tofauti, baadhi ya Wakenya wakiliunga mkono huku wengine wakilipinga. Hivyo basi tuliweza vile vile kuona Rigathi Gachagua kupitia mawakili wake waliweza kuwasilisha ombi lao katika mahakama ya juu kupinga uteuzi huo na kupinga kuapishwa kwake Profesa Kithure Kindiki kama naibu wa rais. Ni suala ambalo liliweza kuleta utata pale mahakama, na hivyo basi jana tuliweza kuona mahakama ya juu ikitoa uamuzi wa kumkubalia Profesa Kithure Kindiki kuapishwa kama naibu wa rais.
Na kama utaki ukubali ulie Tuju ndio kama ni Mararieda. Tunataka watu wanatufanyia maendeleo. Hatutaki watu wenye wanaenda kwa migongo. Hatutaki mwenye anafuata Raila saa yote. Tunataka Tuju na tunakuambia for free. Nikimalizia.
Hata ukikufa kwa maandamano, ukiona kama shetani karibu na wewe, ngoja tu Raila hapo karibu, utaingia mbinguni direct.
Mbinguni direct.
Point number one. Oh, nimeona watu wengine wanasema ati Wetangula anataka kutolewa juu ya corruption. My friend, Wetangula kuna corruption kubwa hii Kenya. Na kuna masilolana wengine hapa bado hawajui Kenya inaelekea wapi. Na nataka kuambia hata wenye wanaongeanga hapa, hata nyinyi mko na corruption. Bora tu umewahi tusi Raila kwa mdomo yako, hiyo ni corruption kubwa. Bora umewahi ongelea Raila mbaya, hiyo ni corruption. Kama ulitangulia Raila kwa UDA, hiyo ni corruption. Hiyo ni corruption kubwa. Raphael Tuju mwenye sasa mnatetea, mnasema ati sijui shamba yake sijui nini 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 nini. Huyu ndio nyumba yake hapa Syokimau. Kura ya Raila ya 2013 iliibiwa kwake. 2017 ya Jubilee tano tena ziliibiwa kwake. My friend, hiyo si corruption? Alafu mnasema ati Raphael Tuju, Raphael Tuju. Mtu mwenye Wajaluo alishachoma boma yao. Nyinyi ndio sasa mnajua kwanza Raphael Tuju si Mjaluo. Huyo ni Mbukusu mwenye amekuja kuishi Nyanza.
Hizo ni nini?
My friend,
Kwani Tuju ni Bukusu?
Mjaluo kamili. Mjaluo kamili.
Tuju hata kama hana ndevu.
Mjaluo kamili. Mwenye amezaliwa kwa Wajaluo, mwenye shosho yake ni Mjaluo, mama yake ni Mjaluo, baba yake ni Mjaluo, hawezi tusi Raila. Ukipata mtu anasimama mbele ya watu hapa anatusi Raila, Mkuria, Mluya, Mkusu, huwezi pata Jaluo atusi Raila. Tunajua mahali huyu mzee amerutoa. Sisi tukimuita Baba the Father, God the Father, Raila the Father, the Son and the Holy Spirit, tunajua ni kwa nini.
Mdomo yako itakwama.
Tunajua ni kwa nini.
Ongea tu hizo.
Watu wote wenye walikufa kwa maandamano, huyo ni mwenye anaenda kwa maandamano kama hajaomba Raila.
Hey.
Ukienda maandamano sema Raila the Father, the Son and the Holy Spirit. Risasi ikirushwa inakumisi. Lakini ukiwa mjinga, umebeba akili kama helmet, unaenda maandamano ya utusi Raila, unasema ati hiyo serikali yote ifagiliwe. So kama wewe Raila amekudanganya mpaka unamuita baba, so umesahau baba yako. Huoni wewe ni mjinga? Ala bado unataka kuomba Raila. Point number 2. William Samoei Ruto Sijawahi ona president mzuri kama William Samoei Ruto.
Hapo siwezi.
William Samoei Ruto, president mwenye order.
Imbo kijaluo me
Ruto ni Nilot. Ruto ni Nilot.
Kweli.
Nilot oi.
Oi!
Very good.
Oi!
Hakuna president mzuri kama William Samoei Ruto. President mwenye anaweza tandaza mlima. President mwenye anaweza tandaza mlima. Sisi kama Wajaluo tumepiga kelele, tukainua mkono, tukaambia William Samoei Ruto uongozi umetutosha. Akatuambia pana, bado nawaongeza. Saa hii ile kiti ya Kindiki ndio ile inaendea Junet Mohamed. Uongozi umetutosha, bado anatuongeza. Hii ya nani? Hii ya Bukusu, hii ya Spika anachukua anapewa Otiende Amollo.
Uspika.
Imetutosha,
Bado ingine.
bado ingine inakuja.
Kindiki tutatoa.
Hii ya Kindiki very soon utasikia mjaribu, mjaribu, inaenda Nyanza. Tunaambia William Samoei Ruto uongozi umetutosha, bado anatuongeza. William Samoei Ruto, saa hii yenye tunataka ni moja ya AU peke yake, na tunajua William Samoei Ruto kitu yenye ameshika hawezi anguka nayo, lazima win. Na sisi pia, sisi kama Wajaluo, sisi ni wakora, tunawaangalia kwa nyuma, tukiona kama William Samoei Ruto anataka con Raila. Umejua Raila con ni ngumu. Mnaweza tudangaje hivi, mnatupea hizo uongozi ndogo ndogo ya stima, ya pesa, kumbe mnataka kutukona AU. Mkitukona AU tunarudi tu hapa. Siku moja kila kitu tumebadilisha, imekuwa kama imemaliza mwaka 10. Tunaanza tu oh, wale mapolisi mlipeleka nini Haiti, mlipeleka nini, mlipeleka mapolisi wa nini, wa traffic.
Uko na dakika moja.
Yes, mapolisi wenye mlipeleka Haiti, mlichukua NYS mkapeleka, mkakona nayo wazungu. Kwa hivyo sisi ndio tunajua kudili na William Samoei Ruto.
1 minute naomba.
Na sisi kama Wajaluo tumesema hivi, William Samoei Ruto, Kithure Kindiki na mtu yoyote mwenye Raila amesupport akasema iko sawa, my friend, huyo mtu ni msafi kama pamba. Kithure Kindiki hajawahi ua hata mende. Wewe uliona wapi?
Summary naomba, summary.
William Samoei Ruto hajawahi ua hata mende. Kwanza saa hii
Omake.
hapa Kenya, saa hii hapa Kenya mapasta wale wanaongea ukweli ni mapasta wawili. Mapasta wa kuongea ukweli ni wawili, Pastor Ezekiel na Pastor Madam Ruto, Rael Ruto. Hao ndio mapasta ukweli. Hapo hata ukituma sadaka yako, tuma kwa pochi la biashara, sadaka iko safe.
Summary zako kwa hiyo.
Sisi hapa Kenya tumejua mapasta wa ukweli ni Pastor Ezekiel na Pastor Madam Rachel.
Sawa, thank you.
Kwa hivyo sasa tunasema hivi,
Mkora mkubwa.
adui yetu sisi kama Wakenya kisiasa ni Wakikuyu.
Ni ng'ang'a.
Sawa.
Hey, ke.
Kama kuna kitu yoyote mnaweza fanya mbaya ya kumaliza Kikuyu kisiasa, fanya. Ezekiel aenda jenge kanisa kubwa kubwa Mount Kenya. Sadaka zote zinatumwa kwa pochi la biashara.
Hey.
Tunataka kuchukua pesa Mount Kenya tufanye nayo siasa ya AU. Kwa hivyo songa songa, hata wewe uko na sauti mzuri ya pasta, tende ujenge kanisa Mount Kenya, ulete sadaka.
Thank you, thank you. Thank you, thank you, thank you very much. Thank you.
Ken omera in bende bo kidwaro kuyo.